Naomba niliseme hili na naomba utege sikio lako vizuri. Sisi tuliomwamini Yesu, na nasisitiza hapa, tuliomwamini Yesu, maisha yetu yanalenga kuishi kama Yesu alivyoishi bila kufanya dhambi. Ndio tunalenga hilo. Tunapozungumza ukuaji kiroho ndo tunamaanisha hivyo, kuishi maisha ya mwenendo kama Yesu alivyoenenda katika mwili. Lakini ikitokea tumefanya dhambi, hatuhukumiwi. Kwa nini hatuhukumiwi? Kwa sababu tuna Mwombezi anatuombea ambaye alijitoa kwa ajili yetu, Yesu Kristo. Kuna wakati watu wanaacha imani kwa sababu wakifanya dhambi tunawanyoshea vidole kuwaona kama hawafai. Ndio hayo nilisema yanatokana na nini? Hatuna utamaduni wa kuungama. Tukiwa tunaungama wote tunajua tunafanya, tunaungama tunajua wote tunafanya, kwamba na sisi wote tunachuchumilia kufanana na Kristo, kwamba ni kweli jana nilisema uongo, lakini nakaza mwendo nimfananie Yesu, nisiseme uongo, lakini usinihukumu kwa uongo niliosema jana. Nikiungama kwako tunasaidiana, ndio ile tunaita toba. Toba ni kugeuka, unanisaidia nigeuke, usinihukumu kwamba Mungu yuko mbali na wewe, maombi yako hawezi kusikia, njoo nikuombee. Hapana, as long as namwamini Yesu, Mungu yuko na mimi wakati ule nimefanya dhambi, yuko na mimi. Kwa nini hanihukumu? Kwa sababu Yesu ananiombea ambaye alikufa kwa ajili yangu. Na mimi nikitoka hapo napambana kwa uwezo na ujuzi na maarifa na kila kitu ya kwamba nisimtende Bwana wangu dhambi. Na hii itatufanya tusiwe na maisha mawili mawili, kwa sababu sina wa kumplease, ni Yesu peke yake. Nikiwa peke yangu msimamo wangu utakuwa ni ule ule, na nikiwa na watu wengi msimamo wangu ni ule ule.